Nyinyi wenyewe mmeona kwa miti hii, ninataka nimwambie tu ukweli ya mambo, na sio kuficha. Mheshimiwa Majimbo namkuta kwa hata mliona kwa miti ni mtu wa Ford Kenya, lakini mkaona ameweka mikono ati tawe.
Tawe.
Sasa ukiwa kama wewe ni mtu wa Ford Kenya, unaendaje kucheza kwa Arsenal na wewe ni Man U? Mko na swali? Kama uko na swali lingine uliza nikujibu.
Sawa.
Swali yenye umeuliza ya kwamba mbunge yeye ndiye angetakikana kukuwa mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya Kabuchai, tulituma message kwake ya kwamba akuje, hajakuja. Kitu cha pili, yeye sio delegate wa constituency. Sisi tuliita delegate wa constituency ya Kabuchai na wote tulikuwa natakana tukue watu 26. Wa kwanza party leader Mheshimiwa Moses Masika Wetangula hayuko. Mheshimiwa marehemu Barasa Mukhongo hayuko. Mheshimiwa Kizito Malesi ni marehemu hayuko. Mkifanya hesabu kwa 26 tunapaki watu 23. Kwa watu 23 wote wako hapa, hakuna mwenye amemiss. Tumepiga kura yetu hii bila uoga. Wacha mtu mwenye anaongea tu nje ati oh, Mpunga hajasema, oh sijui nini. Mpunga amesema nini? Yeye hata akikuja, hata Mheshimiwa Polycarp hakukuwa kwa 26, lakini leo wamemchagua yeye kukuwa chairman wa chama cha Ford Kenya Kabuchai. Yeye alikuwa nje, lakini alikuwa na interest ya kuchukua kiti na amechakuliwa. Yeye ndiyo chairman yangu ya Ford Kenya Kabuchai. My friend, hii propaganda ingine wachana nayo. Ukiuliza Mheshimiwa Majimbo ako kwa neki. Sasa tena ni chief whip huko.
Chief Whip.
Sasa unataka kuwa kila mahali. Hata Wetangula, Mheshimiwa party leader wa chama cha Ford Kenya ni party leader, lakini akikuja huko, akikuja hapa, yeye ni member. Yeye member ni delegate, lakini yeye hatasimamia mkutano wa Kabuchai kwa sababu yeye ni party leader. Yeye akikuja hapa, yeye anakaanga nyuma, anapepa mkono, anauliza. Sasa hii maswali ya kuuliza uliza Majimbo, Majimbo, yaani mmekuwa na Majimbo, Majimbo amekuwa Yesu Mkristo.
Wanachama wa Ford Kenya wa kutoka tawi la Kabuchai Sub County kwa kuamka siku ya leo na waweze wafike hapa na kuchagua viongozi mbalimbali kuanzia kwa chairman, vice chair na youth leader wa sub county. Mimi nataka kuhakikishia ya kwamba tutafanya kazi kwa umoja tukiwa na Mheshimiwa Chief Whip, Mheshimiwa Museveni, tukiwa na waheshimiwa wengine ikiwemo Mheshimiwa Opora na wanachama kuhakikisha ya kwamba tunasaidia chama chetu cha Ford Kenya kuenda mbele, na tuko tunaenda kuweka bidii tukiwa na Chief Whip kwa kiti cha Chwele Kabuchai kuhakikisha ya kwamba mwenye atachukua hiyo kiti atakuwa mwanachama wa Ford Kenya. Na mimi nimesimama hapa nikiwaambia wale ambao wanataka kiti cha Chwele Kabuchai wote wanaalikwa kwa chama, na tutakuwa na nomination process ambayo itakuwa free and fair. So from today we are going to operate in a very clear manner where we shall streamline activities in Ford Kenya, and I will do a lot of consultation to these honorable members and the party structure at large. Thank you so much.